Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na kitu ambacho ameweza kukizungumza hapa, ambapo anasema kwamba sasa hivi hakuna kapo Tanzania. Hakuna kapo Tanzania ambayo ina kiki tena. Yaani kapo zote zimepoza sasa hivi kama mchuzi wa nguruwe uliolala. Hakuna kapo ambayo ina kiki tena, hakuna kapo ambayo iko on trending. Kapo zote sasa hivi zimepoa kweli kweli. Ametaja kapo ya kwanza, kapo ya Wema pamoja na Whozu imeisha ishiwa. Akaja kapo ya Diamond pamoja na Zuchu akasema imeishiwa. Kapo ya Kajala pamoja na Harmonize pia imeishiwa. Lakini Kajala nikawakumbusha kwamba ya Kajala na Harmonize haijaishiwa kwa sababu Kajala alikuwa tu anaumwa, lakini akishapona nadhani mambo yataendelea kuwa bulbul. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana wamepoa kwa sababu Kajala Masanja anaumwa. Kwa hiyo Harmonize hawezi akaendeleza kiki akiwa peke yake. Kwa hiyo lazima amsubiria mwenza wake ili aweze kuendelea na mambo yake. Sasa hapa comment za wanja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake baada ya Mange Kimambi kusema kwa sasa hivi hakuna kapo tena mjini ambayo ina kiki, kapo zote zimeisha poa. Anasema kwamba hivi mbona Chibaba na Chimama wamechunda hivi haraka jamani, imekuwaje? Yani wametrend for a short time then watu wamewapotezea, ila huyu Whozu ana bahati ya kupata wanawake wa kumpaiza bure. Anasema sijui anawapaga nini yani, hata Kajala Masanja pamoja na Harmonize wameanza kupoa. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu nao hawana kiki tena. Nyie mnahisi kapo gani ndo ina vibe kwa sasa? So hapa ni swali ambalo wameuliza mashabiki waweze kumwambia kwamba je, wao wanahisi ni kapo gani ambayo kwa sasa hivi ina vibe. Huyu akaja akasema kwamba hakuna kwa sasa Tanzania, wameshachoka huo ujinga wao. Then naona hawana jipya, ndio maana tumewachoka mapema sana. Kwamba bwana sasa hivi Watanzania hawataki tena ujinga wa makikikiki ya wanawake. Anasema kwamba Tanzania sasa hivi ni nchi ambayo iko very straightforward, inadili na vitu vya msingi tu, vitu vya muhimu muhimu. Wewe ukija na makikikiki yako ambayo hayana miguu wala mbele, hayana kichwa wala miguu anasema kwamba watakuacha nayo mwenyewe. Kwa hiyo hapa anasema tumeshawachoka ndio maana wamepotea mapema, lakini ingelikuwa zamani labda wangeendelea kuwika, lakini sasa hivi tumeshawachoka ndio maana wamepotea mapema. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi Wema kalipwa kumpa trend Chibaba na akashamaliza kazi yake, life goes on. Anasema ana milioni yake 20 ya kumpa fame na followers kamali, na followers. So sasa hivi kamaliza, au mbea wako haujakupata huo nini? Anasema ingekuwa ya tununu, kwamba habari ungeipamba hii. Okay, kwamba right kama Tununu au Hamisa Mobetto ndo angekuwa na date na Whozu. Huyu hapa anasema habari Mange Kimambi angeipamba sana kwa sababu sasa hivi Hamisa Mobetto na Mange Kimambi ndo zinaiva. Kwa sasa kwamba hamna kapo sasa hivi. Huyu akaja akasema tunao trend sasa hivi ni mimi na mume wangu. Kwa sasa kwamba hakuna kapo hapo. Kiki siku hizi zimekuwa ngumu sana. Wote wajikite tu kufanya kazi. Anasema kwamba kajaribu kujipostisha kwenye gari la Vunja Bei ili aongelewe, lakini wapi. Anasema zama za Vunja Bei nazo zilishagapita, hakuna upepo tena wa hivyo. Kwamba Wema Sepetu bwana kajaribu kuposti picha akiwa kwenye gari la Vunja Bei. So huyu hapa anasema alifanya hivyo ili aweze kuongelewa, lakini amesahau kwamba Vunja Bei sasa hivi ilikuwa ni zama hizo. Vunja Bei sasa hivi kaishiwa. Kwa sasa kwamba kwa sasa hamna watu wako bize na shujaa wa taifa kijana wetu Majaliwa. Kwamba sasa hivi watu wako bize kweli kweli na Majaliwa, hawataki tena ushubwanda wa kuwafuatilia watu.
Watu wako busy kweli kweli na Majaliwa. Hapa mwingine akaja akasema kwamba hao wote achana nao, hawana jipya wala funzo, hawana jipya wala funzo ndani ya, hawana jipya wala funzo ndani yake. Kila kukicha wanakimbizana na makiki tu, sie tunangoja harusi yako dia. Kwa sababu kwamba kapo ambayo inanoga ni ya Wolper na Rich Mitindo. Kwa sababu kwamba mama wa Uganda ni first born wake. Kwa sababu kwamba ndoa yake, ndoa ya babu yake Keno. Okay. Kwa sababu kwamba watu washachoka, watu hawajali tena, wanaona kila siku ndio yale yale tu. Haya bwana, kwamba watu washachoka na watu hawajali tena, wanaona kila kitu kila siku mambo ni yale yale, hakuna jipya. Hakuna jipya ambalo mtu anaweza akaja nalo likapokelewa mjini. Yaba mwingine akaja pia akasema kwamba watu bize na Majaliwa, tumeacha kushangilia uzinifu. Tupo tunawafundisha watoto wetu tabia njema kama za Majaliwa. Majaliwa sasa hivi bwana ni star mjini. Mwingine akaja akasema kwamba zote ulizozitaja ni vikundi vya watu wawili wamejikusanya kwa pamoja. Kapo ni ya Vanessa na Rotimi tu. Anasema kwamba au na Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hawa wasanii wote ni wapuuzi. Sasa hivi hali ni ngumu sana Tanzania. Anasema kwamba lakini hakuna msanii hata mmoja anayepaza sauti kuhusiana na hilo. Tumeanza kuwapongeza wale wale anasema hawa wasanii wote ni wapuuzi. Sasa hivi hali ni ngumu Tanzania, lakini hakuna msanii hata mmoja anayepaza sauti. Tumeanza kuwapotezea kwenye mziki, kwenye kiki zao. After that tutaacha kushabikia kabisa kazi zao.